Ningependa tu kuhimiza moyo wako uzidi kukaa katika imani ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuita, na ningependa uendelee kudhibitika katika imani yako, udhibitike katika kumwamini Mungu, udhibitike katika kumtazamia huyu Mungu, kwa sababu wote wanaomngojea Bwana hakika hawataaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nitawaletea neno la kuwahimiza mioyo yetu, kutia imani yetu nguvu, na ili tuzidi kumtazamia huyu Mungu aliyetuita, kwa sababu maandiko huwa inatuambia kwamba yule aliyetuita ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kusoma neno ambalo litatuwekea msingi wetu. Minister Ann, unaweza kutusomea. Tutaanza kusoma kitabu cha Wahibrania 11. Tuanzie hapo mstari wa kwanza, tuweze kujifundisha kuhusu imani na kudhibitika ndani ya imani ndani ya Kristo, ili katika mwezi huu ambao tumeingia tutazidi kumngojea Bwana. Amen. Naweza kutusomea kuanzia hapo Hebrews ama Wahibrania 11 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea hivyo, nitakwambia pale tutafika.
Ahibirania 11 o hau 1. Rĩu-rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhooto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu-rĩ, nĩ ũndũ waguo, athuri arĩa a tene nĩmagĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia-rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo iria ciakorirwo irĩ o ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩoimbũrirwo atĩ aarĩ mũthingu nĩ Ngai, nĩ ũndũ wa Ngai. Reke njokere hau, sorry. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩoimbũrirwo atĩ aarĩ mũthingu nĩ ũndũ Ngai nĩaheanire ũira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa aarutire. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake-rĩ, ona akuire no aragia o na rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Enoko nĩeheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamweheririe. Tondũ ataneherio-rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩakenetio nĩwe, nĩakenagio nĩwe. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũrongoragia Ngai no nginya etĩkie atĩ nĩatũire ho, na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao.
Bwana asifiwe. Amen. Asante Minister. Ile neno tumesoma katika kitabu cha Wahibrania 11 lina mwandishi wa hiki kitabu anaongelea kuhusu imani. Bwana asifiwe. Na jambo la kwanza ambalo wamefanya ni kujaribu kuweka definition ama kujaribu kusema imani ni nini. Na ukiangalia hili neno nasema kwamba wĩtĩkio nĩguo ũtũmenyithagia maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo atĩ nĩ ma ma, yani yale mambo ambayo yanatazamiwa ama tunayatazamia kwamba ni ya kweli, na nĩguo kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Bwana asifiwe. Yani ni kumaanisha kwamba imani sio tu jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ninaamini kitu fulani kitatokea, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba ili jambo kuwa na imani kana faith ni substance, ni kitu ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba thibitisho kwamba ama proof kwamba kile ambacho unakitazamia ni kitu ambacho kiko. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza ya Amplified, huwa inasema kwamba faith is a title deed, ama ni kama cheti kile cha shamba. Kama hili kanisa lilinunua hizi viwanja mbili, na kuna title deed ya hii kanisa, ya hili shamba, na ingawa sijasimama hapa na hii title deed ya kanisa, ninaweza kukuambia kwamba hili shamba ni la kanisa na limeandikwa CFF, Christian Foundation Fellowship. Bwana asifiwe. Na ukiuliza ninajua aje hili shamba ni la kanisa, ninaweza nikakutolea kile cheti nikuonyesha kwamba kanisa hili shamba limeandikwa majina ya kanisa na zile document zilitumika kulinunua. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukienda katika ofisi za serikali za mashamba utakuta kwamba hizi plot zimeandikwa kwamba wenye hili plot ni Christian Foundation Fellowship. Bwana asifiwe. Na mwandishi wa Biblia akasema kwamba faith ni substance ama title deed, yani ni kitu ambacho kiko ndani yako, kiko ambacho Mungu amekupatia, ambacho kinakupatia thibitisho kwamba kile ambacho unakitazamia na unakitaja na unakigojea na unakitamka ni kitu ambacho kiko, ingawa haujakipokea, lakini unajua kwamba it is already there. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ukisoma hiyo verse 6 imesema kwamba na rĩrĩ, gũtarĩ wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũrongoragia Ngai no nginya etĩkie atĩ nĩatũire ho na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Unasikia vile Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani tukampendeza Mungu, kwa sababu yule mtu ambaye anamtafuta Bwana kana kurongoria ama seeking, he who seek God must believe that God exists and that God is a rewarder of those who diligently seek him. Kwa hivyo kuna wakati mmoja Yesu aliulizwa tutafanya nini, watu wakamuuliza watafanya nini katika kitabu cha Yohana ili wafanye kazi ya Mungu. Yesu akawajibu vizuri akawaambia kwamba kazi ya Mungu ni kumwamini yule aliyemtuma ambaye ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kitu cha maana sana kwa Mkristo kwanza kukubali na moyo wake unakubali na kuthibitika kwamba anamtumainia Mungu na tegemeo lake liko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaposema kwamba unamgojea Mungu, unamwamini Mungu, unamtazamia Mungu, lazima moyo wako uwe umedhibitika vizuri katika kujua ni kwa nini unasema unamwamini Mungu. Kwa sababu inaweza kufika pahali, na tunaweza kuona hivyo katika maandiko, uone kama kwamba Mungu lile alilosema kwamba halitafanyika. Bwana asifiwe. Nikiwampea mfano katika maandiko, na ukitaka kujifundisha kuhusu imani vizuri, unaweza kuangalia maisha ya Abraham. Bwana asifiwe. Mungu amemtokea vizuri, amempatia ahadi kubwa, ahadi ambayo mpaka siku ya leo ile baraka kwa sababu ya Kristo tunaendelea kuifurahia. Amepewa ahadi kwamba Mungu atambariki na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na atabarikiwa na mtoto wake mwenyewe, si kupitia mtu mwingine, yeye mwenyewe, his own son, wakiwa na Sara. Mungu ametamka na amesema kwamba atambariki. Bwana asifiwe. Alafu wametembea na Mungu, miaka inaenda, miaka inaenda, na bado lile hata Mungu anaendelea kumuonyesha kwamba ni mimi niliyekuahidi na nitakuja kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Inafika pahali wakati Sara aliona kama kwamba hii baraka imekaa sana, akamwambia, chukua huyu mjakazi wangu upate mtoto kupitia yeye, labda ndio Mungu alikuwa anataka hivyo. Mwathani agocwo. Lakini bado hilo halikufanyika kwamba ndio Mungu alikuwa amechagua. Hiyo ilikuwa njia ya mwanadamu, haikuwa njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakazidi na kutembea na Mungu mpaka karibu miaka yake ya mwisho, pale akiwa miaka 100, ndio posa Mungu akakuja akatimiza lile neno alilolitamka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha nini? Tunapoweka imani yetu ndani ya Mungu, ni vizuri pia tuambie Mungu atupatie nguvu na neema ya kumgojea Ili kile ambacho Bwana amesema tuweze kuona kikitimia. Mwathani agocwo. Kwa sababu vile nilisema siku nyingine hapa ni kwamba sio kila kitu ambacho Mungu amesema kupitia kunihusu mimi katika maandiko na wewe kitakamilika katika generation yako. Kuna mambo mengine ambayo Bwana amesema. Kwa mfano Mungu alivyomwambia Abraham kwamba wakiwa na Sara kwamba ndani yako kutatoka wafalme. Si ni kumaanisha Abraham si yeye ambaye atakuwa mfalme, lakini kizazi kitakachofuata katikati ya wale watakuwa katika kizazi chake ama family lineage yake kutatokea wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema kwamba nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuonyesha kwamba nitawapatia hii nchi ya Canaan, ile nchi ambayo walikuwa wanaishi pale kama foreigners. Ikafika kwamba Mungu akasema kwamba atakuja kuwapatia ile nchi. Mwathani agocwo. Na baada ya miaka kama 400 ni wakati Musa na wana wa Israeli walitoka katika nchi ya Misri wakaelekea nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba ahadi za Bwana ni za kweli na ni za kutegemewa, lakini sio lazima kwamba kila kitu ambacho Bwana ameahidi kitafanyika katika kizazi ambacho tunaishi. Kuna mambo ambayo tunajua Mungu amesema kuhusu Kenya, amesema kuhusu kanisa, amesema kuhusu wewe kama wewe mtu binafsi, na kuna yatakayofanyika katika kizazi chetu na kuna yatakayofanyika katika vizazi vitakavyokuja mbele kabla Yesu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa neno la Mungu limesema kwamba katika verses 2 kwamba tondu wa gwĩtĩkia nĩtũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo iria ciakoretwo irĩ ho. Bwana asifiwe. Yale mambo ambayo tunaona siku ya leo wakati Mungu alikuwa anaumba, najua kwamba unajua katika Genesis chapter 1 inanena kuhusu creation. In the beginning, hapo mwanzo Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mbingu na akaumba mbingu na nchi, lakini dunia ilikuwa ukiwa, lakini Roho wa Mungu alikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akanena. Na hili neno linatuonyesha kwamba vile Mungu alivyoumba ulimwengu hakuwa anaumba na vitu ambavyo vinaonekana. For example, hii pulpit iko na vioo, iko na chuma, iko na plastic, iko na rangi, iko na vitu nyingi ambazo iko na maua, iko na vitu nyingi zimefanyika iwe vile ilivyo siku ya leo. Hii pulpit imetengenezwa na vitu ambavyo vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Lakini neno hili linatuambia wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu, hakuumba na vitu ambavyo vinaonekana. God spoke. Kumaanisha nini? Hili neno linatufundisha kuhusu imani, linaweza kutuonyesha kwamba kunayo mambo ambayo tunayatazamia, tungetarajia yakuwe hapa yafanyike, lakini ni vizuri kuyatamka. Mwathani agocwo. No makorwo matarĩ ho thaa ici, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai na gũteithio nĩ Ngai, ukanjia kunyitanĩra na Ngai, unaanza kukubaliana na Mungu, unaanza kuyatamka. Hata kama hayapo, lakini yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno linatuonyesha kwamba tuko na uwezo kupitia imani ndani ya Kristo, tukiwa katika rohoni, tunaweza kutamka mambo na tukaona yakifanyika. Bwana asifiwe. Kama kwa mfano umeokoka na kuna mambo unaweza kuyatazamia kwako katika mji kama huu tunaoishi, hata katika nyumba ya Bwana kuna mambo unaweza kuona useme hili jambo linafaa liweze kuwa tofauti. Uko na uwezo kupitia imani ndani ya Mungu ya kuanza kutamka maneno ya kubadilisha hali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotamka tukiwa ndani ya Kristo, tunakuta kwamba hali zinafanya nini? Hali zinabadilika. Mwathani agocwo. Na inatuonyesha kwamba katika verses 3 kwamba tondu wa gwĩtĩkia rĩ, tumenyithagio atĩ, okay, hiyo nimesoma verses 3, ni part B ya hiyo ya verses 3. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Kidogo, acha nirudie tena. Amu nĩ ũndũ waguo rĩ, ni verses 2. Amu nĩ ũndũ waguo rĩ, athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Kwa sababu ya faith, when they believed God, wakapata a good, yani makigĩa na ngumo njega. Mwathani agocwo. Kumaanisha kwamba ni vizuri kila mmoja wetu aenende katika imani. Kuna neno ambalo Paulo aliambia kanisa la Wakorintho, akawaambia kwamba we don't walk by sight, hatutembei kwa yale tunayoona, but we walk by faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika imani, kwa sababu tukiwa watu wa imani, mambo ambayo watu wanaona yakiwa magumu, sisi ambao ni wa imani tunaweza kuyaona sio yakiwa magumu, lakini tunaona katika uwezekano wake ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kuna neno nilikuwa nasoma katika kitabu cha Mathayo wiki hii, na lilikuwa linaelezea kuhusu vile Yesu alivyoulizwa na wanafunzi wake wakati aliona kwamba kuna yule kijana alikuwa tajiri, na huyo kijana aliyekuwa tajiri akaambiwa na Yesu kwamba akasema, ni nini nitakayofanya ili niurithi ufalme? Akasema, akaambiwa uweke sheria zote za Mungu, usiue, usizini, usifanye hivi. Akamwambia kwamba mimi tangia utotoni yale mambo nimefanya nini? Nimeyazingatia. Yesu akamwambia, haya basi enda uze mali yako yote upatie maskini, alafu uje unifuate. Akaenda akiwa na huzuni. Yesu akasema kwamba ni vigumu sana mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa wanafunzi wake walimuuliza jambo moja, ni nani basi atakayeokoka? Yesu akamwambia kwamba for with God nothing shall be impossible. Hakuna kitu ambacho hakitawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kusema hivi vile Yesu alisema kwamba with God all things are possible, kwa sababu wanafunzi wake waliona ni nani ambaye ataweza kuokoka ama ni nani atakaweza kuurithi ufalme ama kumfuata Mungu. Wanafunzi walikuwa wanaona likiwa jambo gumu, wakizingatia huyu amefanya mambo yote lakini bado hajatimiza, ndakinyanĩire. Mwathani agocwo. Lakini neno la Mungu likasema kwamba kwa Mungu mambo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Na tukijua hivyo kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana, tunaweza kuyatangaza na kuyatamka katika uombezi wetu, tukijua kwamba ni kitu ambacho tunaumba. We are creating something. Bwana asifiwe. We are creating something. Hata mkiona kanisa kama hili vile limejengwa hivi, linawezekana kwamba wakati tulikuwa tunafanya mchango wa kwanza ama wakati tulikuwa tunaweka msingi miaka ambayo imepita, sio wakati ule kanisa hili lilijengwa. Lakini unaweza kuta kwamba Mungu ameweka maono ndani ya mchungaji wetu na wale Mungu ambaye alikuwa amempatia wakati ule wakiwa wanamsupport ama wakiwa washirika hapa, ndani ya mioyo yao wanatamani kutoka kanisa lile lilikuwa pale Rabao. Mioyo yao inatazamia kuingia katika kanisa ambalo limepanuka vizuri, mahali ambapo watu wanaweza kuwa wamekuja wamebarikiwa. Sasa wakati ule tulifika kufanya michango, ni kitu kilikuwa kinadhihirika ambacho kilikuwa kimeumbwa siku zimepita. Mnashika? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe maisha yako katika mwaka huu kuna mambo ambayo unayaona, mengine haijakaa vile ungependa, labda kwa watoto, labda kwa familia, mambo ambayo ungependa yabadilike. Ni vizuri badala ya kuhuzunika na hali yako, ningekuomba uchukue Biblia yako, utafute andiko ambalo linalingana na lile jambo ambalo ungetaka kuona likibadilika, uanze kutangaza, uanze kuumba kitu ambacho unatazamia kukiona siku zinazofanya nini, zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kuwa labda mambo ambayo unayasema. Kumbukeni wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri, kuna pahali Biblia huwa inasema kwamba Mungu akasikia vile walikuwa wanaongea. Alikuwa anasikia wana wa Israeli wananungunika, safari imekuwa ndefu, safari imekuwa gumu, mambo yamekuwa challenging. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anatarajia kwamba hawa wataongea lugha ya imani kwamba sasa Mungu ametutoa katika utumwa. Mungu alikuwa anatarajia hawa wataongea lugha ambayo ni ya kuonyesha kwamba wako tayari kurithi. Bwana asifiwe. Lakini unakuta walikuwa wanafikiria kule wamefanya nini? Kule wametoka. Bwana Yesu asifiwe.
Na ningependa kukutia moyo na neno liko katika kitabu cha, ikilingana na hili neno ambalo ninasema hapa katika kitabu cha Mwanzo, katika maisha ya mtoto wa Abraham ambaye alikuwa anaitwa Isaac, ili ujue kwamba katika safari hii, ingawa tumeshika safari ya kwenda mbinguni na tunamfuata Mungu kwa imani, wakati mwingine huwa tunapata changamoto. Mwathani agocwo. Sometimes we face challenges. Hata kama sisi ni watu wameokoka, sisi ni watu wa imani, sisi ni watu wanatafuta Mungu. Hata najua mwezi wa Januari watu wengi hapa mlichukua muda wa kuomba, wakati wa kufunga, umejinyima mambo mengi ili hata uwe kanisani asubuhi ya leo, ungekuwa nyumbani kwako, ungekuwa kazini kwako, ungekuwa unafanya mambo tofauti. Lakini kuna mambo ambayo umejinyima wewe mwenyewe ili uweze kuwa katika nyumba ya Bwana. Mwathani agocwo, na sio bure. Kwa hivyo washa tusomewe katika kitabu cha Genesis chapter 26, na tutasoma hapo, tutaweza kuelewa vile na nasema. Minister, unaweza kutusomea hapo kuanzia verses 1. Kitabu cha Mwanzo 26, tuanzie hapo verses 1.
Na rĩrĩ, bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu ĩngĩ, thengia ĩrĩa ya mbere yokĩte, matukũ ma Iburahĩmu. Nake Isaaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku mũthamaki wa Afilisti. Nake Jehova akĩmuumĩrĩra akiuga atĩrĩ, Menya ũikũrũke ũthiĩ Misiri, tũũra bũrũri o ũrĩa ndĩrĩkwĩrĩra.
Bwana asifiwe. Huyu ni kijana wa Abraham, na kabla yeye baba yake, wakati wa baba yake kulitokea njaa kana gukiumira ng'aragu. Hata Biblia unaona, ukiona Biblia kitu inasema na ina specify, unaona kwamba inasema na rĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio ũkĩgĩa ng'aragu ĩngĩ thengia ĩrĩa ya mbere yokĩte matukũ-inĩ ma Iburahĩmu, nake Isaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku mũthamaki wa Afilisti. Unaona Isaka tayari ameondoka akatafute solution kwa sababu ya yale mambo ambayo yamempata, lakini kwa sababu ya imani unakuta kwamba bado hajaacha Mungu, naye Mungu bado yuko na yeye. Na ndipesa kukutia moyo kwamba tunaweza kuwa labda tuko katika hali, tukiangalia hali tunaona ni kama tunajiuliza sasa. Unajua ukiangalia hali yako na uangalie imani yako unaweza kuona kama kwani nimemwacha Mungu, kwani tumepoteana na Mungu pahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu labda alikuwa anatarajia kwa sababu ya vile zile ahadi na yale Mungu amesema, ukute kwamba tunatarajia kwamba kusikue na challenges. Lakini ukiangalia hapa inasema kwamba bũrũri ũyũ ũkĩgĩa na ng'aragu ĩngĩ thengia ĩrĩa ya mbere yokĩte matukũ-inĩ ma Iburahĩmu. Nake Isaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku mũthamaki wa Afilisti, nake Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra akiuga atĩrĩ, menya ũikũrũke ũthiĩ Misiri, tũũra bũrũri ũrĩa ndĩrĩkwĩrĩra. Bwana asifiwe. Na mimi ninaweza kukuambia usirudi Misri, na mimi nasema usirudi kwa dhambi. Bwana asifiwe. Ndugacoke thutha tondu wa kaundu karia gagukorete, either karehetwo ni andu kana wewe gagukorete. Ndui maundu ni gukora makoraga andu, na unaweza kutwa na jambo likuvuje moyo, ulikuwa unatarajia liwe hivi likawa hivi, lakini nimekuja kukutia moyo tunapoendelea na mwaka huu, na ndio maana huwa tunakuja kanisani ili nikinena neno hapa, Fasia akinena neno hapa, wewe ambaye umekaa pale ukipewa nafasi ya kunena neno, tutiane moyo, tumaniririe Mwathani agocwo. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu ni vile Isaac aliambiwa na Mungu. Unajua Mungu alikuwa ameona ile njia Isaac ameshika, sasa ametoka katika nchi yao, ameona Isaac ameingia kwa Abimeleki, kwa Wafilisti. Kwa hivyo Isaac angeangalia aone kwamba Misri kuna msaada, bado angefanya nini? Angeenda. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimwambia hapana, hata kama umefika hapo kwa Abimeleki, mfalme wa Afilisti, sitaki uende Misri. Na mimi ninaweza sema Hata kama umefika pahali unatafuta msaada, usirudi nyuma, kwa sababu tukirudi nyuma sasa utakuta kwamba umepoteza mpaka imani ya imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni vizuri Mungu atusaidie kila mmoja wetu, hata mimi nikiwa hapo, tusifike pahali tusukumwe na hali ifanye turudi wapi? Turudi Misri. Ndiposa mwimbaji alisema kwamba ambia Farao, mimi nimefanya nini? Nimeokoka Misri, sitarudi tena. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwamba alikuwa ameona yes, kuna changamoto katika safari, sikatai, lakini kurudi kwa dhambi na kurudi nyuma kutafuta msaada wangu kule nilitoka huko sifanyi nini? Sirudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kukuonyesha andiko lingine ili uweze kuelewa vile ninasema. Katika kitabu cha Genesis 24 nisoma neno hapo, na ilikuwa majadiliano, ilikuwa imefika wakati Isaac apate mke, na kulingana na kule Abraham alikuwa anaishi na kulingana na vile Mungu alikuwa amesema, hakuwa anatarajia Isaac aoe katika kuseme kwa nchi ya Wafilisti na wengine. Alikuwa anataka aoe katika uzao wao kana rũrĩrĩ rwao. Mwathani agocwo. Na kulikuwa na mazungumzo hapo kati ya Abraham. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Genesis chapter 24, hebu minister unaweza kutusomea verses, tusomee verses 4 na verses 5 ili tuweze kuelewa na Mungu atatubariki. Genesis, how to Genesis 24 verses 4 yanjĩtie no rĩrĩ
Okay. No rĩrĩ, nĩ ũthiĩ bũrũri witũ ũkinye kũrĩ andũ aitũ, ũrutĩre mũrũ wakwa mũka kuo. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩmũũria atĩrĩ, ĩ mũndũ-wa-nja ũcio ũngĩrega,
angĩrega mũndũ aja ũcio angĩrega.
ĩ mũndũ-wa-nja ũcio angĩrega kũnũmĩrĩra oke bũrũri ũyũ-rĩ, no nginya ngatwara mũrũguo bũrũri ũcio oimire.
Hapo ndipo nilikuwa nataka ushike. Unasikia wakati Abraham aliitwa na Mungu, Mungu alimwambia aondoke, si ndio? Eti huo? Najua nyinyi ni wasomi wa Biblia. Mungu alimwambia aondoke, si ndio? Mpaka aende nchi ambayo Mungu atamuonyesha. Sasa imefika wakati wa kutafutia kijana yake mke. Abraham ni mzee, anataka kutuma mtumishi wake aende amchukulie mke kule alitoka, lakini kulingana na yeye Mungu alikuwa amemwambia asirudi huko kukaa huko, ingawa aoe kule katika ukoo wao, lakini hakuwa anataka kijana yake arudi huko. Haya maneno ambayo mtumishi wake Abraham alimuuliza katika hiyo verses 5, ndio nilikuwa nataka uone kwamba akauliza kama huyo mwanamke ama yule msichana atakaye kuja kuolewa na Isaac akikataa kunifuata, no nginya ngatwara mũrũguo bũrũri ũcio woimire. Unasikia sasa Mungu ameshamtoa Abraham na familia yake kule, anampeleka katika nchi ya ahadi. Sasa huyu kijana na yeye ambaye anataka kutumwa akamchukulia Isaac mke, anauliza Abraham kama huyu msichana akikataa kuja huku, ni vizuri nichukue kijana yako nimpeleke huko. Biblia inasema kwamba Abraham akamjibu akamwambia katika verse 6, nake Ibrahimu akimwĩra atĩrĩrĩ, hĩ menya ũgacokia mũrũ wakwa kũu. Mwathani agocwo. Ujute ama take heed, don't take my son back to where we came from. Na ndiposa nikasema kwamba ukiangalia minister, hebu tusomee hapo verse 6 na 7, hebu ili kila mtu aweze kuelewa. Tuko katika Genesis 24, hebu tusomee verse 6 and verse 7.
Nake Iburahĩmu akĩmĩĩra atĩrĩ, hĩ
Rĩu nĩ ndungata yake arera, nake Ibrahimu akĩmĩra atĩrĩ, yes, thiĩ na mbere.
menya ũkanacokia mũrũ wakwa kũu.
Jehova o we Ngai witũ ũrĩa wandutire nyũmba-inĩ ya baba o bũrũri ũcio ndaciarĩirwo, o we ũcio wanjarĩirie na akĩnjĩra na mwĩhĩtwa ũũ, bũrũri ũyũ nĩ mbeũ yaku ngahe-rĩ, we nawe ũkareka mũraika wake athiĩ mbere yaku nawe ũrutĩre mũrũ wakwa mũka kũu.
Bwana asifiwe. Thank you, Minister. Bwana asifiwe. Umesikia vile amejibu Abraham, vile amemjibu. Huyu alikuwa amesema kijana yake afanye nini? Arudishwe. Na tukirudi pale katika Hebrews, ukisoma hapo mbele kidogo, Bible inasema pale chini from verses 6 hapo to verses 10, inaongea kuhusu Abraham na vile alivyokuwa na imani. Katika ile kitabu tulikuwa tunasoma ya Genesis chapter Hebrews chapter 11 inasema kwamba Abraham angetazama mji ambao alikuwa ametoka, ama wale watu wa imani wangetazama kule walitoka, wangekuwa na nafasi ya kurudi, lakini walikataa kutazama kule wametoka. Na hili neno limetuambia Abraham akamwambia huyu mfanyikazi wake huyo, uchunge usimrudishe kijana wako huko. Hilo ndilo jambo la kwanza alimwambia. Na lile jambo ambalo nitatamanisha nalo ndilo hilo la pili ambayo minister ametusomea. Amesema kwamba Jehova owe Ngai wa igũrũ ũrĩa wandutire nyũmba-inĩ ya baba o bũrũri ũrĩa ndaciarĩirwo, o we ũcio wanjĩrire akĩnjĩra na mwĩhĩtwa ũũ. Unajua wakati Mungu alikuwa anamwahidi Abraham katika Genesis 22, Ngai ndangĩehĩtire na kĩndũ kĩngĩ kĩnene kũmũkĩra, because God is above all. Tunajua Mungu, kwa mfano watu wakienda kwa mfano kotini, ukitaka kuswear unaambiwa ushike Biblia wĩhĩte, itiguo, ama katika jambo lolote, mambo ya ulimwengu. Lakini neno linasema kwamba katika hili Mungu alimwahidi Abraham na an oath kana mwĩhĩtwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mungu alikuwa amesema na haligebadilika vile Mungu alisema, na Abraham alikuwa amejua hivyo. Na neno linasema aje? Bũrũri ũyũ nĩ mbeũ yaku ngahe rĩ, niwe ũkarekia mũraika wake athiĩ mbere yaku, nawe ũrute mũrũ wakwa, ũrutĩre mũrũ wakwa mũka kũu, kana ũmũrutĩre mũtumia kũu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo mambo ya imani ni kusikia Mungu na kujua vile Mungu anasema, na wewe unakubaliana na yeye. Abraham alikuwa amejua, ingawa katika siku zake za kwanza alijaribiwa sana katika imani. Tumeona hivyo katika maandiko kwamba alijaribiwa sana katika kumngojea Mungu kwa hii ahadi. Lakini katika sasa verses chapter 24 tunaona kwamba Abraham kuna kitu ya Mungu ameshika. Na tunaona jambo la pili kwamba ile ahadi Mungu alisema, na alisema na nadhiri kana ugire na mwĩhĩtwa, what he is going to do for Abraham. Sasa Abraham ashakubaliana na nani? Ashakubaliana na Mungu. Na hiyo ndivyo imani huwa inakuja. Imani huwa inakuja kwa kusikia neno na kulisikia neno, unalisikia, unakubaliana na Mungu vile amesema ni ukweli. Mwathani agocwo. Ugakinya handũ ũgetĩkanĩria na Ngai ũrĩa augĩte nĩguo kũrĩ. Sijui kama umewahi sikia mtu akisema, na huu msemo huo unasemwa mara mingi, Ngai ateithagia wĩkĩte atĩa? Njokeriai. Tugaga atĩa kwa Kevin? Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Okay, huo msemo unaweza kuangalia na njia tofauti, lakini mimi naweza sema kwanza Mungu atusaidie. Kwa sababu unaweza kujisaidia ama kujitafutia, ukute kwamba msaada wako bado haujatosha, ukute bado unahitajika urudi kwa Mungu, mkubaliane na yeye na ndiposa uweze kuendelea vizuri. Bwana asifiwe. Hili neno katika Genesis 24 hapo verses 6 and 7, unaweza uende umeditate, usome, uone vile Mungu alivyosema, vile Mungu alivyomsaidia Abraham. Unakuta sasa ameshakubaliana na kwamba hii ndio njia tunayoelekea. Hivi ndivyo Mungu alivyosema, hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Tukubaliane na yeye, tukubaliane na Mungu ili tuweze kuenenda na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Na kabla niujalie na matangazo, inamisha tu uso wako dakika moja, mwambie Mungu akusaidie mwezi huu wa pili. Tumeanza mwezi wa pili leo.
Ambia Mungu tu akupe nguvu, ambia tu Mungu akupe neema kwamba hautachoka, na umwambie Mungu zaidi ya yote, wewe hautarudi Misri. Unajua kuna watu ambao wanarudi, mtu anaona shida kidogo tunarudi Misri, tunapata changamoto kidogo tunaondoka kwa imani. Lakini ombea moyo wako siku ya leo, mwambie Mungu hili neno lako mwaka huu wa 2026, kama vile Yesu alivyopeana ile parable of the seed ambayo ingine ilianguka katika path, nyingine ikaanguka katika mwiba, nyingine ikaanguka katika mchanga kidogo, nyingine pia ikaanguka katika mchanga ambao